Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kuna kudukuza vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _tz, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _tz. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ahimiza fuara maono ya nchi, ataka kasi utoaji huduma, kutatua kero za wananchi. Habari katika ukurasa wa pili. Serikali yatoa maagizo 14 kuboresha biashara, yasisitiza mazingira rafiki kwa wafanyabiashara. Habari katika ukurasa wa 7. Wabunge wasifu kufutwa ushuru wa gesi ya magari. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mhariri mstaafu TSN kuzikwa Jumatatu. Habari katika ukurasa wa 7. Janabi ahitaja chumvi tatizo la presha Arusha. Habari katika ukurasa wa 7. Majaliwa atoa agizo thamani ya madini. Habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi ataka mikakati nafuu bei ya gesi. Habari katika ukurasa wa pili. Sheria kubana wazalishaji sukari. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimuonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akizindua bohari ya kwanza ya kupokea kuhifadhi gesi ya kampuni Oryx Gesi Zanzibar kwenye eneo la bohari hiyo Mangapwani, mkoa wa Kaskazini Unguja jana. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele baada ya kelele za wananchi wa bunge, Mwigulu sasa kubali yaishe fine EFD katika kutuliza hali ya hewa na mgomo. Serikali imeshusha fine kwa wasiotoa risiti ya EFD kutoka shilingi milioni 15 hadi milioni 4, shilingi 382. Serikali imefuta tozo mpya ya shilingi 382 katika kila kilo moja ya gesi asilia inayotumika kwenye magari. Sasa bei itabaki kuuzwa shilingi 1500 kwa kilo. 2%. Serikali yaondoa kodi ya tozo ya 2% kwenye malipo ya wafanyabiashara wakati wa ununuzi wa bidhaa za kilimo, mifugo na uvuvi na misitu. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mahasla wa Kenya wamshukia Ruto kwa kuwasaliti. Habari katika ukurasa wa 17. Harusi iliyogeuka msiba wa familia wanne wakifa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Aliyetoweka daa kwa siku 4 aokotwa msituni na majeraha. Polisi wasema walipata taarifa kutoka kwa raia kwamba ameokotwa mtu akiwa hajiwezi, huku ndugu zake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wako wapi wauaji wa Mawazo? Familia ya marafiki na jamaa waliokuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Geita Alphonse Mawazo aliyeuawa kinyama wamebaki na mshangao. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ripoti maalum, ngono za mapema kiini cha saratani kwa vijana nchini. Miaka ya nyuma lilionekana kuwa tatizo kwa watu wenye umri mkubwa, lakini vijana nao wako kwenye hatari, huku ngono ikitajwa. Habari katika ukurasa wa 12. Hoja 15 zaafikiwa kumaliza mgomo Kariakoo mikoani. Mgomo wa wafanyabiashara katika mikoa mbalimbali nchini uliodumu kwa takriban siku 3 huenda ukafikia tamati. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Jarida la afya, sababu ya matiti ya mwanamke kusinyaa, habari katika ukurasa wa 14. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yatoa maagizo 13 mgomo wa wafanyabiashara, TRA yapigwa stopu kamata kamata nchini, na ufuatiliaji risiti za EFD kuja na bei elekezi kwa bidhaa 8 zaanikwa hadharani. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Spika awakingia kifua wakopaji mitandaoni, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa aagiza wizara ya madini kuendelea kushirikiana na wadau, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Baraza jipya la NA Congo laanza kazi rasmi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wawili jela maisha kwa kunajisi watoto, habari katika ukurasa wa 4. Maonyesho Sabasaba 2024 yaboreshwa zaidi, habari katika ukurasa wa 11. Zaidi ya 500 wafariki huku Pakistani ikikabiliwa na joto kali. Habari katika ukurasa wa 11. Rais Samia alivyorejesha tabasamu ya wastaafu tukta wabunge wafunguka. Habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, ufadhili bima ya afya, vilevi, vipodozi na kubeti vyapingwa, mbunge charuka ni haramu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Profesa Janabi aibukia kliniki ya Makonda, ataja mzizi wa upungufu nguvu za kiume. Habari katika ukurasa wa 5. Uchunguzi waanza udhalilishaji katika mikopo mtandaoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Safari za ATCL sasa rasmi Oman. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Serikali na wafanyabiashara watoka na maazimio 15 kumaliza mgomo. Habari katika ukurasa wa pili. Biteko asema utamaduni wa kigeni unaumiza taifa kwa mengi. Habari katika ukurasa wa 3. Undani wa kinachojiri vurugu vijana wa GZ Kenya. Habari katika ukurasa wa 19. Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo na burudani limeandika kivumbi 16 bora Euro 2024. Habari katika ukurasa wa 22. Sekilojo ashauri mambo manne Yanga. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nalo gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yasikia kilio cha ubunge, yaridhia kuondolewa kwa tozo ya shilingi 382 ya gesi iliyotumika katika magari, yaondoa tozo asilimia 2 ya ushuru wa mazao, wakulima wachekelea. Habari katika ukurasa wa pili. Majaliwa wataka matumizi ya teknolojia kuongeza thamani ya madini. Habari katika ukurasa wa pili. Spika Tulia agiza kushughulikiwa watoa mikopo wanaodhalilisha. Habari katika ukurasa wa 4. Mchengerwa asisitiza wakuu wa mikoa watatua kero za wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Vikao vya kamati kuu NEC kunguruma Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa 3. Wizara ya gazia marufuku mifuko ya plastiki. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali wafanyabiashara wafikia makubaliano. Habari katika ukurasa wa 5. Dr. Mwinyi ahimiza mikakati kupunguza bei ya gesi. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni fuara za Rais Samia zaitisha Chadema, Mbowe Lissu haha kukijenga chama, wanachama wao waiunga mkono CCM. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali wafanyabiashara waja na maazimio 15 mgomo kusitishwa, yasitisha kamata kamata nchi nzima. Habari katika ukurasa wa 4. RC Mtanda aimwagia sifa MSD mageuzi ya kiutendaji. Habari katika ukurasa wa pili. Sheria 25 kufanyiwa marekebisho bungeni. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Kariakoo wafungwa maduka. Habari katika ukurasa wa pili. Polisi kuchunguza kutekwa kwa Sitiva. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika serikali yasikia sauti ya wabunge, yaondoa pendekezo la ushuru wa shilingi 382 kwenye gesi asilia ya magari. Dr. Mwigulu aleta haueni kwa wafanyabiashara sasa, asiyotoa risiti faini ya juu ni shilingi milioni 4 badala ya milioni 15. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kishindo CCM chasubiriwa kamati kuu NEC kukutana da chini ya Rais Samia. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchengerwa, kazi tulionayo ni kusikiliza, kutatua kero za wananchi. Habari katika ukurasa wa 4. RC Mtanda aipongeza MSD mageuzi ya utendaji. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Dr. Biteko mgeni rasmi kongamano la uchumi wa buluu Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye limeandikwa OKWI aleta straika Simba, Yanga Sports Club yatua kwa Mghana ni mbadala wa Joseph Gede. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Babusi afunguka ujio wake mpya da, habari katika ukurasa wa 10. Kipre Junior ang'oka Azam FC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Jessica Edward balaa Taifa Cup, habari katika ukurasa wa 7. Neymar Arsenal fresh tu, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Euro Jumamosi 16 bora ni Ujerumani na Denmark, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani katika kurasa zake za nyuma.
Mikononi mwangu nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Hakimi atoa misaada ya bilioni 1 Arusha. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Twiga kujipima Tunisia, Botswana, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kikwete kupamba Msoga Marathon, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Biteko aonya kukumbatia tamaduni za kigeni, habari katika ukurasa wa 21. Mbio za pole kuneemeka, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Saikolojia aishauri mambo manne Yanga. Mkongwe huyo anaamini ikifanya hivyo itakuwa tishio Mghana Soa anukia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Simba kushusha silaha tatu mpya, habari katika ukurasa wa 23. De Bruyne awaangukia mashabiki Ubelgiji, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.